Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia Bembea ya Maisha. Swali la 3a, jadili maudhui yafuatayo kwa mujibu wa tamthilia Bembea ya Maisha. Kwa hivyo tutaangalia maudhui ya maradhi au afya, na pili tutaangalia maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Maradhi au afya. Sara ana maradhi ya moyo na bintiye Neema anakuja kumpeleka hospitalini. Maradhi ya moyo yanampa Sara samani, maradhi ya moyo yanampata Sara na anashauriwa na daktari asiyatie machungu moyoni, kwa sababu maradhi haya ya moyo yamempata kwa sababu yale machungu alikuwa ameyatia moyoni. Hospitalini anapopelekwa Sara kuna wataalamu hodari. Nne, ugonjwa wa Sara unatokana na zogo kutoka kwa mumewe Yona. Maradhi yanamwacha mtu hoi. Kwa mfano tunamwona Sara anakuwa hoi, na tunapata pia kuwa matibabu anayopewa Sara yanaleta nafuu kwake. Pia tunapata kuwa matibabu ya maradhi haya ni ghali, na ndio maana tunaona kuwa Neema anamuomba Buju usaidizi. Hospitalini au hospitali za mjini zinatoa huduma nzuri, na mwisho baadhi ya hospitali za kijijini ni kama seli. Pili, kuna yale maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii, na wakati unatoa majibu haya usianze ni karimu, ni mwajibikaji. Dondoa tu ule mfano, kwa sababu wakati swali hili lililetwa kwenye kanseli na kanseli, majibu ambayo yalitakikana hukupaswa kuanza kusema mwanamke ni karimu au ni mwajibikaji. Nenda moja kwa moja udondoe mfano kutoka kwenye tamthilia. Kwa hivyo nafasi ya mwanamke katika jamii, Neema anatumia mshahara wake kuwalipia wanuna wake karo, na pia tunaona anagharimia matibabu ya mamake Sara. Tunaona kuna Salome ambaye anatia bidii masomoni na Sara anawajibika kama mzazi kwa sababu anawatunza watoto wake baada ya mumewe kufutwa kazi. Neema na kisomo si haba kwa sababu tunaambiwa kuwa na digrii 2, na pia tunaona kuwa Sara anapitia mengi kama kusimangwa na wanakijiji baada ya kukosa watoto, na pia baada ya kujifungua watoto wa jinsia ya kike bado wanaendelea kuzungumza, lakini tunaona kuwa Sara haya yote anayavumilia. Pia Sara anamshauri Asna asiogope ndoa. Mwanamke pia tunaona kuwa anaonyeshwa kama kiumbe aliye dhaifu, kwa sababu tunaambiwa kuwa hapaswi kushindana na mwanaume.